Vos FM.
Hii ni Vos Digital nami ni Misri Mwasenga. Haya ni maadhimisho ya miaka 60 kati ya Tanganyika na Zanzibar, ambapo kwa mkoa wa Rukwa yamefanyika katika manispaa ya Sumbawanga, na utangulizi umefanywa na viongozi mbalimbali pamoja na wananchi, wakianza na mbio za taratibu kutoka mjini kuelekea stendi ya Katumba. Pamoja na hayo yote, pia viongozi na wadau mbalimbali wametoa maoni hususan katika suala la mafanikio juu ya muungano huo.
Naitwa Getruda Dennis Kimaro, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule sekondari Mpui. Kuwa na muungano huu kati ya Zanzibar na Tanganyika unaweza kuimarisha uhusiano katika masuala mbalimbali ya kiuchumi, ya kisiasa na kijamii. Pia muungano uliofanyika kati ya Tanganyika na Zanzibar unaweza kuunganisha watu na pia kuepukana na ukabila. Hivyo kama Mtanzania nilikuwa naomba tuzidi kuombea taifa letu, tuombee amani, tuwaombee viongozi, tuombee kusitokee vita aina yoyote. Tuombee uchumi endelee kuwa vizuri pamoja na viongozi wetu wazidi kupiga kazi vizuri kama.
Ndio vijana wengi wanafika mahala wanaona ni kama kitu hiki muungano hakina maana, wakati ni kitu ambacho kina maana sana. Kwanza kinafundisha maadili, upendo, amani na mshikamano. Kwa hiyo licha ya haya mambo yanayofanyika, lakini vijana wapewe elimu, waeleweshe nini maana ya muungano na kwa nini wazee wetu waliamua kuungana, walikuwa wameangalia nini mbele, hasa hasa walikuwa wanataka kudumisha amani na upendo viendelee. Kwa hiyo ni vizuri vijana wa sasa hivi kwenye makundi yao elimu ikatolewa ili kwa pamoja tuweze kushirikiana, maana sisi muda wetu unaisha, ili na wenyewe baadaye wabaki wanalinda huu muungano uendelee kwa vizazi vijavyo na vingine hivyo.
Faida za muungano ni nyingi sana, faida ni nyingi kuliko hizo changamoto, na changamoto za muungano zinaendelea kutatuliwa na serikali. Na
Sisi tunaichukua picha pana kwamba muungano unaleta watu pamoja, na ndivyo tumetengeneza historia ambayo ni ya kipekee duniani kwa sababu tumeungana kwa hiari.
Kuwasihi na kuwaomba vijana wenzangu, pasitokee mtu yeyote akajaribu kutuaminisha na sisi tukaamini kwamba eti muungano hauna faida.
Vos FM.